Ya nne ya kila mwaka ya Qur'an katika kaunti ya Wajir yamefikia tamati, huku Abdullahi Abbas akiibuka mwanafunzi bora kwa jumla baada ya kushika nafasi ya kwanza katika kipengele cha juzuu la 30. Kutokana na umahiri wake alizawadiwa gari aina ya Probox pamoja na fedha taslimu shilingi 260,000 kama ishara ya kutambua juhudi na bidii yake katika kuhifadhi na kusoma Qur'an tukufu. Waziri wa Madini Hassan Ali Joho, aliyekuwa mgeni rasmi, alipongeza serikali ya kaunti kwa kujitolea kukuza elimu ya dini na kuwezesha vijana kupitia mipango kama hiyo. Alisema mashindano hayo ni jukwaa muhimu la kukuza maadili, nidhamu na mshikamano miongoni mwa vijana katika jamii.
Hii ndio our fourth competition. We have held it every single year, kila mwaka, na kila mwaka it gets bigger and better. Quran is our way of life and we must live it in every which sense. It must be fundamental to our work ethic, to our engagement in society.
Tunakuombea Mwenyezi Mungu akupatie khair inshallah, na wale waliopanga Mwenyezi Mungu awatakabalie hii dua wapate inshallah, wapate ajira kubwa, na wale ambao wameparticipate kama wanafunzi Mwenyezi Mungu awapatie hikma, busara, ilmu.
Na tukiachana